Ndio, nimehujumiwa, refa alinikwepa ili mimi nisishinde.
Refa alikukwepa aje sasa?
Alinikwepa sababu refa alitakiwa kumkumbatia mshindi wa kwanza. Bahati mbaya mimi akanikwepa, sasa sijui ni hujuma au ni makusudi au ndio ilipangwa mimi nisishinde.
Kwani ulitoka ngapi unasema ulihujumiwa?
Mimi nilikuwa wa kwanza.
Ulikuwa wa kwanza.
Refa akanikwepa.
Refa akafanyaje?
Akanikwepa nisishinde.
Okay, sawa. Leo ni siku ya kulipa kodi kitaifa. Viongozi wengi pale wamehamasisha watu waweze kulipa kodi kwa maendeleo yao binafsi na kwa maendeleo ya taifa pia. Na wewe una kipi cha kuambia wananchi?
Mimi nachoweza kuambia wananchi, kulipa kodi ni wajibu wetu, kama kauli mbiu inavyosema, kodi yetu maendeleo yetu, pamoja tuwajibike. Kwa kila mwananchi anapaswa kulipa kodi. Unaponunua dai risiti, na unapouza toa risiti, kwa sababu kodi ndiyo maendeleo yetu.
Okay, unazungumzaje wale ambao wanaona kodi wanaonewa?
Kwa wale wanaoonewa nafikiri ni hiyo sasa irudi kwa wao TRA, kitengo chao cha mawasiliano na habari, wazidi kutoa elimu kwa walipa kodi. Although mimi mwenyewe natoka shirika la Umoja wa Uwezeshaji Kioo, lakini pia sisi ni wadau pia tukishirikiana na TRA pamoja na serikali kuhamasisha watu kulipa kodi. Unajua taasisi zisizo za serikali, kutokana na mkutano mkuu wa mwaka wa mashirika ya serikali, ilionekana mashirika pia ni wadau ambao wanaisaidia serikali kwenye kukusanya kodi. Kwa hiyo na wasi TRA pamoja na wadau mbalimbali kuendeleza kutoa elimu ya mlipa kodi kwa wananchi mbalimbali ili waweze kuelewa umuhimu na faida za kulipa kodi.
Okay, sasa tutoke huko kwenye mambo ya ulipaji kodi, tuje hapa kwenye bonanza za leo za michezo. Wewe kutoka moyoni kabisa ulijisikiaje kwenye mpira wa miguu kuona TRA wamefungwa?
Nijisikia vizuri wakipigwa TRA kwa sababu mimi ni mlipa kodi na nilikuwa nawakilisha timu ya walipa kodi. Kwa hiyo umepata ushindi, lazima nijisikie vizuri.
Kwa wewe ni mlipa kodi?
Mimi ni mlipa kodi.
Lakini kwa timu hainaga upande. Wewe ndio ulikuwa uko TRA.
Nilikuwa kwa walipa kodi.
Kwa nini uko TRA? Mbona ulikuwa unacheza vizuri?
TRA kucheza vizuri mbona amesha. Hawezi kucheza vizuri afu kafungwa. Aliyeshinda ndio amecheza vizuri. Ila yule refa alikuwa ni wa TRA.
Okay, tupo utabiri wako wa leo. Leo Simba kwa uwanjani dhidi ya Galaxy, Yanga pia kwa uwanjani dhidi ya Al Ahly.
Uzuri wa leo sisi Simba tukifunga tubaki na pointi moja, Yanga wakifunga watabaki na sifuri kwanza. Alafu Simba tutashinda. Simba tutashinda. Yanga sasa ni hatari sana kumvalia Mwarabu msuri. Ni hatari sana kumvalia Mwarabu msuri. Na waona watu wakitoka uchi. Rudi nyumbani, baba Juma msuri wako ulibaki wapi? Mbona umekuja uchi? Kwa hiyo sisi Simba tutashinda, lakini Yanga watapasuka.
Okay, asante. Huyu anaitwa Ramadhani Amani aka Gomez, ni mtumishi wa serikali pia. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Ciao.